Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na dhamira na vision ya kuhakikisha kwamba mapinduzi ya kilimo yanatokea na hasa mapinduzi ya kiuchumi kwa mkulima. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwa champion wa jambo hili. Wanasema kipimo cha anachokiamini mtu ni kile anachokitenda, sio kile anachokisema. Tupo hapa kwa sababu Mheshimiwa Waziri anachokiamini ndio anachokitenda. Kwa hiyo nimpongeze sana. Lakini nitoe shukrani sana kwa wizara kwa kuichagua wilaya ya Kisarawe kuwa wilaya ya kwanza kufanya pilot study ya jambo hili. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu pia sisi kwenye kulitekeleza hili tumejifunza mengi sana. Nitaeleza kwa uchache namna ambavyo tumefanya zoezi hili kwa siku 10. Tumefanikiwa kusajili wakulima 11,000, na niseme kwa nini zoezi hili limefanikiwa. Sababu ya kwanza, nimpongeze sana naibu katibu mkuu Gerald Mweli, kwa sababu mimi na yeye tulionana, tukafanya brainstorming ya pamoja, tukashare mawazo na mimi nikaamini katika hichi. Lakini pili, timu kutoka wizara ilikuja, tukakaa, tukafanya brainstorming. Kwa hiyo mimi nikapata uelewa mkubwa, kwa hiyo na mimi nikaweza kwenda kuwa mwalimu kwa wengine. Kwa hiyo nimpongeze sana naibu katibu mkuu na wizara kwa pamoja. Kwa hiyo niseme kwamba kufanikiwa kwanza ni kwa mimi mwenyewe mkuu wa wilaya kuelewa hichi kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Baada ya hapo nilihakikisha kwamba wilaya nzima nikishirikiana na mkurugenzi wangu, nimeambatana naye hapa, wanaelewa na wanaamini. Kwa hiyo tulifanya mkutano mkubwa ambao ulihusisha viongozi kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka wilaya, madiwani, wanasiasa, tukuacha mtu. Kwa hiyo wote tukaelewa, na mimi nikawaambia kwamba commitment yangu ni hili jambo kufanikiwa kwa 100%. Sababu ya pili ni ile why, kwa nini jambo hili lifanyike na lina faida gani hasa kwa sisi watendaji ambao tuko ngazi ya wilaya. Cha kwanza, efficiency. Tunafahamu siku zote rasilimali ni chache, lakini ukiweza kumjua mkulima yuko wapi, analima kiasi gani, umegaranti kwamba hautapoteza hata tone ya mbolea. Kwa hiyo tuliwaambia na wilaya nzima ikaamini. Kingine, sisi ambao tunasimamia maendeleo tuna struggle kupima, ku measure impact. Kwa hiyo kama una data na unajua watu ambao umewapatia mbolea, unaweza ukapima na ukajua kwa kugawa kiwango hichi tumeweza kuinuka mpaka hapa. Unaweza kufanya projection kwamba kwa hiyo tukiongeza hichi na hichi tunaweza kufika hapa. Kwa hiyo shughuli ya kusimamia maendeleo inakuwa rahisi. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni tool muhimu sana. Kingine ambacho tuliona na mpaka sasa tumekiamini kwamba itakuwa rahisi kujua nadharia ya mabadiliko ya theory of change. Kama huwezi kupima na kuelewa impact, hauwezi kujua nadharia ya mafanikio na hauwezi kumultiply hiyo nadharia. Kwa hiyo hii ni tool muhimu sana. Kwa hiyo tuliwaeleza kama wilaya na kila mtu aliamini. Kingine inatusaidia sisi kwenye utendaji na ubunifu. Kwa mfano, mikopo ya halmashauri mara nyingi tunatoa kwa vijana, lakini ukiwa una wakulima unajua shamba lao, unajua kwamba mbolea, unaweza kusema okay, tubuni mikopo ya kuwalimia watu mashamba. Kuliko ni wape hela, tunaweza tukawalimia mashamba, wakivuna tukarejesha. Lakini sisi wakuu wa wilaya mara nyingi tunapata simu za wadau mbalimbali kwamba nataka miogo tani kadhaa, unashindwa kujibu kwa sababu hujui wakulima wako wako wangapi, wamelima lini, kwa size gani, na wameweka mbolea na kuna guarantee ipi. Kwa hiyo hii tool itatusaidia sana sisi wakuu wa wilaya kubuni vitu kama kujenga maghala, kujua timing ya soko, kujua kwamba natarajia kuvuna hichi nianze kupromote hichi, inakuwa rahisi sana kwetu. Lakini pia tumeona shughuli hii tumefanya na watu kama mabenki. Nafikiri kwa kuwepo kwa hizi data, watu kama Vodacom wanaweza kubuni product mbalimbali, hata namna ya kukopesha wakulima, kwa sababu kwa mara ya kwanza mkulima unaweza kuona ripoti yake kwamba alipokea mbolea hii akavuna hichi mwaka huu mwaka ule. Ni kama ile financial statement ya mkulima sasa unaweza kuitengeneza kupitia hizi data. Kwa hiyo kwa kuamini hayo, kitu kikubwa ambacho tulikubaliana au naweza kusema somo kubwa pia ni ubora wa data. Sio tu kukusanya data, data zenye ubora. Tulikuwa tuna data za elimu, Za kwanza zile za AM Kilimo inaonyesha Kisarawe na wakulima 23,000. Lakini tukaenda kukusanya hii tukapata wakulima 10,000. Tukasema hii variation imetokana na nini? Usajili wa kwanza unakuta nyumba moja ina shamba moja lakini na watu wanne wote wanajisajiliwa kama mkulima. Kuna mtu ana shamba pori anasajiliwa kama mkulima. Kwa hiyo unakuwa una data ambazo ile dhamira ya kupata mwanga haifanikiwi. Kwenye usajili huu tumejikita sana kuangalia ubora wa data. Tumesajili shamba ambalo linalimwa na tumeverify. Kwenye kitongoji mwenyekiti ndio anasajili, lakini mwenyekiti wa kijiji ana verify kwamba kweli shamba linalimwa na afisa kilimo ana verify. Kwa hiyo tulijikita sana kuhakikisha kwamba data inakuwa ina ubora. Kwa hiyo ndio maana hiyo variation. Kwa hiyo hapa tunaposema tumesajili wakulima, kweli ni wakulima na kweli wanalima na ukubwa wa shamba. Kwa hiyo hakuna hata tone ya mbolea ambayo itapotea. Kwa hiyo kingine sasa ni ile teamwork. Mimi mwenyewe ili zoezi nilikuwa nalisimamia on daily basis. Kwa hiyo tunapata ripoti za kila siku, umesajili wakulima ngapi, una changamoto gani, unakwama wapi, tuna mobilize resources zote tunakusaidia. Kwa hiyo ndio maana ndani ya siku 10 tumeweza kusajili zoezi hili. Na leo hapa sisi tulifanya manual, nimeambiwa leo inafanyika digital, lakini sisi hatupo nyuma. Tushaingiza wakulima 2000 kwenye digital. Tumeshapiga jana picha zaidi ya wakulima 80 na wameingiza fingerprint. Kwa hiyo somo kutoka Kisarawe ni mambo labda nimesema manne. Cha kwanza ni wote kuelewa na kuamini. Cha pili, teamwork. Cha tatu ni kuhakikisha kwamba tunataka ubora wa data upatikane. Kwa hiyo zoezi hili linawezekana sana. Kuna wakulima ambao walikuwa wanaamini kwamba tunawasajili ili tuwatoze kodi. Kwa hiyo tulifanya pia mikutano kuelewesha. Kuna wakati pia wenyekiti walikuwa wazito kwamba hatujapewa pesa na nini, lakini tukasema kwamba pesa ya mwenyekiti ni matokeo ya kimaendeleo. Kwa hiyo nataka nihitimishe kwa kusema kwamba ingawa tunasema ni msajili mkulima kwa ajili ya pembejeo, lakini hii ni tool kubwa sana ya uongozi, ni tool kubwa sana kwa wadau na kwa watu wa finance. Nafikiri pia ndio the way forward sasa ya kwenda. Kwa hayo machache nishukuru sana.